Nikupe taarifa hii ambayo ni kubwa sana kule Embu ni kwamba kwa mara ya kwanza Rais William Ruto amenyenyekea kwa maaskofu wa Kikatoliki na kuahidi kuwa atarekebisha makosa yake. Ruto vilevile ameahidi kuhudhuria ibada ya Kikatoliki hapo kesho katika kile kinachoonekana kama juhudi za kuomba Wakatoliki na Wakenya kwa jumla msamaha. Mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa David Muthoka ana taarifa hiyo kwa kina.
Ruto alikutana ana kwa ana na maaskofu wa kanisa la Kikatoliki leo kwenye hafla ya kumtawaza Peter Kimani Ndung'u kama askofu mpya wa dayosisi ya Embu iliyofanyika Embu mchana wa leo. Akiwa mlimani na kandamnasi ya maaskofu ambao aliwafokea hapo jana kwa kumshtumu, Ruto alinyenyekea mbele yao na kusema atarekebisha makosa ambayo maaskofu walimsuta kwa kufanya katika kile sasa kinachoonekana kama Ruto kukubali amefanya makosa.
Na niwahakikishia hawa maaskofu wetu vile wametusahihisha kwamba kuna makosa hapa na pale, hiyo makosa tutarekebisha, kwa sababu universal health coverage is a must do, because indeed it will make the difference and make sure no citizen is left behind.
Aidha, Ruto aliahidi kutangamana zaidi na maaskofu na Wakatoliki katika siku za usoni, ikiwemo kuhudhuria misa ya kesho katika kanisa moja la Kikatoliki katika kile kinachoonekana kama juhudi za Ruto za kuziba nyufa kati yake na kanisa nzima la Kikatoliki.
Nilipata salamu kutoka maaskofu wetu na barua. So mimi nafikiri ndio nikamilishe kesho, nafikiri nitatafuta mahali ya kwenda ibada ya Jumapili katika kanisa Katoliki ndio iwe complete.
Kwa upande wao, maaskofu hawakumjibu Ruto na badala yake kuangazia tu kupanda ngazi kwa mwenzao. Hata hivyo, kauli hii iliyotolewa na mwakilishi wa Papa Francis kutoka Vatican, Askofu Mkuu Hubertus Mattheus Maria van Megen, kuwa viongozi na maaskofu hawafai kuendesha vitu na kifua, ilionekana kuwa na hadhira lengwa.
The life of a bishop is not about honor and respect. It's not about being with the powerful. It is not about being a politician yourself. We leave that to others. It is not about being proud or fixed on money, waiting for the famous brown envelope. It's not about ruling with an iron fist or looking for revenge when you feel hurt in your honor.
Baada ya kutawazwa, askofu mpya Peter Kimani Ndung'u alisema kuwa yuko tayari kutumikia wote.
I do not take it for granted, and this is also a testament of our common purpose as church and state, to serve the people holistically and in solidarity for the good of all. So let us embrace each other in this area and focus on this common purpose through listening to each other and also discerning what God wants us to do together.
Ndung'u ndiye askofu wa nne wa dayosisi ya Embu. Kuanzia siku ya Jumatatu, sio tu Wakatoliki bali pia Wakenya watakuwa wakimtazama Rais William Ruto kwa karibu, kuna iwapo atatimiza ahadi ya kurekebisha makosa yake au hotuba yake huko Embu, kama wanavyosema mitaani, itakuwa stori nyingine ya jaba. David Muthoka, NTV, Nairobi.